Majina naitwa Jafari Hamisi Mkule kutoka kata ya Namtumbuka. Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mama Samia na uongozi wake pamoja na wananchi pia wenzangu. Kikubwa zaidi kutokana na hali yetu ya kata Namtumbuka kuhusu shule, shule zilikuwa chafu, zilikuwa chakavu, ila kutokana uwezo wake Mama Samia na uongozi wake na madiwani pia na sisi pia wananchi, tukakaa chini sisi wananchi kama tuseme mkutano, mwenyekiti wetu au mwenyekiti wetu wa kata, wote walikaa chini wakaweka mikutano kwa wananchi kwa kila kijiji, wakajadili kuhusu maendeleo kwa kila kijiji. Baada ya kujadili, mwisho wa siku wakampata diwani wakamshirikisha kuhusu changamoto ambazo zilizopo kata yetu, hususan kuhusu mazingira ya shule. Kweli mheshimiwa alizipokea hizo changamoto. Bahati mzuri mheshimiwa naye anao uwezo tena mkubwa sana, wanamsikiliza kwa uongo, yani mbele ya ofisi kubwa kubwa, yani tusema kwa uongozi wa juu. Alipoenda pale akafikisha zile pale taarifa. Bahati nzuri tunashukuru shule zipo zimejengwa, yani ukianzia na Likwaya kuna shule ya msingi, ukianzia na Mtumbuka shule ya sokoni kuna tuseme kuna sekondari, na hapa pia na Mtumbuka shuleni kuna shule ya msingi, nazo zote hizo ni za kisasa tena zenye uthamani ya hali ya juu.
Sawa, kwa ujenzi huu wa shule una neno gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wazazi wa kata hii ya Namtumbuka?
Kuna
Una neno gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Aha, kwanza Mama Samia Hassan Suluhu namuombea kwa Mungu aendelee kufanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, wala asiogope kumwogopa mtu. Na pia hawa madiwani ambao waliopo kwenye madaraka kupitia chama cha siasa waendelee kufanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu. Wakifanya kazi kwa uaminifu, sisi wananchi hatutakuwa na changamoto kubwa kubwa, tutakuwa na changamoto ndogo ndogo. Kwa ajili gani nasema hivyo? Yaani wakifanya kazi kwa uaminifu, wananchi sisi hatutakuwa na matatizo kwa kifupi. Tukitoa taarifa zetu zinafika moja kwa moja, wanashughulikia kule, taarifa zinakuwa sehemu sahihi, na kazi sisi wananchi tutazifanya bila matatizo, bila shaka.
Safi. Wazazi unawaambiaje sasa katika eneo hili la elimu? Serikali imewekeza, kazi ipo kwenu nyie wazazi. Wito wako kwa wazazi wenzako?
Wito kwa wazazi wenzangu, tunachokiomba kwanza ushirikiano kwa uongozi wetu wa shule, wa kata, tuseme serikali yote, kwamba wakiongea jambo sisi tuwasikilize, tusiwe na vipingamizi tofauti, kwamba tukileta vipingamizi maendeleo hayatakuwepo.
Mm.
Kwa majina naitwa Rehema Saidi Sinyengu, mke wa Dadi Rashidi Namtumbuka shuleni. Ni mzazi wa shule ya msingi Namtumbuka shuleni. Awali yoyote napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi cha dhati Samia Suluhu Hassan na viongozi wake pia wote. Kiukweli tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tulikuwa na uhaba wa shule kutoka miaka ile iliyopita. Shule yetu ilikuwa chakavu, watoto walikuwa wanasoma sehemu mbaya sana. Ila kuanzia 2026 hii tunapoongea, shule yetu mzuri, tumeipata shule sana, na ndio maana kutanguliza kwamba namshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pia shule hii hapa tuliokuwa nayo yani ni mzuri sana. Tumepata madarasa yetu ya msingi 6 na shule ya awali. Pia watoto wetu wanakaa sehemu nzuri sana, hadi raha, si wenyewe wazazi tunafurahi sana. Na watoto wanapata chakula.
kila siku wanapokuja shuleni. Tunashukuru sana. Yaani sina nyongeza ya kumpeni viongozi, ila ni kwa kumshukuru nyie.
Asante. Diwani unamwambia nini kwa jitihada zake hizi ambazo ameweza kuzifanya?
Diwani wetu naye tunamshukuru sana, amepata changamoto sana, maana ndo kiongozi wetu wa karibu tunayempatia malalamiko kwa kila changamoto tunayoipata. Ina maana yeye tumemsumbua sana. Kuanzia sasa hivi, yani diwani wetu tunamshukuru sana, tunamshukuru sana. Hatuna cha kumpa wananchi, ila Allah mwenyewe ndo atakayemlipa yeye diwani wetu.
Sawa, wazazi wenzako unawaambiaje sasa kwa jitihada hizi ambazo serikali wanazionyesha na nyie kama wazazi sasa?
Serikali yani kiujumla ndo tunaishukuru sana, tunaishukuru sana. Wazazi wote tunashukuru, maana tumeanza toka tulipopata mradi kuwashukuru viongozi wetu. Siku tu ya kutukabidhi huo mradi tumeanza kushukuru. Pia mazingira waliotupa kwamba inabidi mtupe eneo mulifanyie kazi, kwa kweli tumeliandaa eneo, tumeshirikiana wananchi wote, pia na walimu wetu na viongozi wote wa kata. Ina maana tumefanya kazi mzuri, pia majengo yetu yameonekana sasa hivi.
Kwa jina naitwa Shuea Hamisi, mkazi wa Namtumbuka shuleni. Namshukuru Rais Samia pia na mbunge, diwani, mheshimiwa kutuletea chakula, kuwapatia watoto shuleni ili waweze kusoma kwa bidii. Namshukuru sana.
Sawa, kwa upande wa shule hapa tulipo ni kwenye shule mpya, shule ya msingi.
Hapa tulipo tupo kwenye shule mpya ya msingi Namtumbuka shuleni.
Sawa, una wito gani sasa kwa wazazi wenzako? Shule imejengwa, kuna baadhi ya wazazi watoto wao wanawaficha ndani, unawaambia nini?
Na washauri wawahimize watoto waje shule, maana hakuna changamoto yoyote, chakula kipo.